Sawa, moja kwa moja imekuwa ni jambo ambalo ni la kushangaza sana, ambapo msemaji wa kikosi cha Jangwani namzungumzia Ally Kamwe ameweza kualika Simba kucheza nao siku ya Wananchi. Watu wengi wameweza kujiuliza sana ni kwa nini ameweza kuamua hivyo, kwa sababu je, ni ubora wa kikosi chao ambapo wako nao kwa sasa hivi, na ni jambo gani ambalo limeweza kusababisha sio na mashaka mpaka kuweza kufikia hatua hii ngumu kabisa. Kwa hiyo Ally Kamwe aliweza kuzungumza moja kwa moja kuhusiana na sakata hilo la wao kuweza kuwaomba Simba kuweza kucheza nao mechi. Moja kwa moja sikiliza kile ambacho aliweza kukizungumza kuhusiana na swala zima la wao kuweza kualika Simba kucheza nao siku ya Wananchi. Hichi hapa.
Angalia kalenda, Julai itamalizika, alafu tutakuwa na mashindano ya CHAN. Kwa hiyo na ligi yetu pia imechelewa kumalizika. Kwa hiyo hata kwenye ratiba ya wiki ya wananchi tunapambana kuhakikisha tunapata timu nzuri ya kucheza nayo, na kwa kuibia tu siri, tumeshawaandikia wenzetu wa Simba Sports hapa kwamba hakuna haja ya kusumbuana sumbuana na timu ngeni kutoka mbali. Kwenye ile sherehe yao na sherehe yetu tupige tu home and away. Sisi tuende kwenye sherehe yao na waje kwenye sherehe yetu, tupimane vizuri kwamba msimu ujao tena au wamebadilika, kwa sababu ukiangalia mashindano ya CHAN yakimalizika, ligi nyingi zitakuwa zimeshaanza. Kwa hiyo tukapata shida kupata timu ya kucheza nayo kwenye wiki ya wananchi. Kwa sababu tupate shida hiyo wakati wenzetu wakubwa wapo hapa. Hawa si wapo kwenye top 5 ya CAF wakubwa hawa. Tucheze nao kwenye tamasha lao moja, alafu waje tucheze nao kwenye tamasha letu, tupimane vizuri na Watanzania wa enjoy. Kwa hiyo tumeshawaandikia barua, tunasubiri majibu yao.
Na mnategemea mtajibiwa.
Watajibu, hawa ni watu waungwana, watajibu. Sababu na wao watakuwa na sawa kupata timu. Kwa hiyo haina shida, Msimbazi Jangwani, Jangwani Msimbazi. Mbona kama
Sawa, umesikia hapo, Msimbazi ni Jangwani na Jangwani ni Msimbazi. Kwa hiyo tuweze kusubiria kile ambacho kitaweza kutokea kwa wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africans, kutokana na kile ambacho kipo. Simba watakubali mwaliko huu wa watani wao wa jadi Young Africans, na Yanga wanajiamini vipi mpaka kuweza kualika watani wao wa jadi, kwa sababu wameweza kumfunga mara 5 mfululizo, labda huenda ndio maana wanatumia kama njia ya kuweza kumuonea Simba. Hatujui, tuweze kufahamu moja kwa moja kile ambacho kitatokea. Je, wataweza kutoa majibu? Basi mimi nitaweza kukujuza wewe. Lakini Yanga amekuwa na kuweza kujiamini kutokana na ubora wa kikosi hicho nacho, ikianza na mlinda mlango pale Djigui Diarra, kiungo ambaye ni mzuri kabisa Aucho pale, na mshambuliaji wao mmoja ambaye pia wanamwamini kwa sasa ambaye ni Pacome, miongoni mwa wachezaji ambao wanakubalika sana na wengineo wengi kama kina Maxi Nzengeli pamoja na kina Mzize na wengi ambao wako katika kikosi cha Young Africans kutokana na ubora ambacho uko nao, kwa sababu waliweza kucheza na Simba wakaweza kuona kwamba ubora wao uko wapi, tatizo lao liko wapi. Kwa hiyo wameweza kugundua, ndio maana kama wanatumia njia hii kuweza kuwadungua au kuwapiga mawe kutokana na kile ambacho kipo. Labda huenda Simba wakakubali na wakaweza kufanya vizuri kutokana na hichi ambacho wanaongelewa, kutokana na Simba kuweza kufanya hivyo, kutokana na Yanga pia kuweza kuongea hivyo. Kwa hiyo wanataka kuweza kuzima zile kelele kwamba Simba wanaweza wakafungwa na Yanga mara zote au ni kipi? Labda tuweze kusubiria kile ambacho kitaweza kutokea. Huenda Simba akaweza kukubali na tukashuhudia utofauti, kwa sababu wananchi watakuwa na furaha tofauti na wananchi, basi itakuwa ni kama furaha ya aina yake. Lakini wengi labda wangeweza kupendelea mchezo huo uweze kutoka draw ili kusiwe na makelele mtaani, sio Simba sio Yanga, kutokana na kile ambacho. Kwa hiyo wanahitaji hicho, lakini pia wako tayari pia na wao Simba wakiweza kualika kama timu. Kwa hiyo amezungumzia pia kuhusiana na CHAN. CHAN ikicheza hapo, ikianza kucheza basi timu zitakuwa busy sana kwenye kuweza kupata timu ya kucheza nayo kwenye siku ya wananchi. Tuweze kusubiria ni kipi ambacho kitaweza kutokea, na mimi nitakujuza hapa ndani ya Smart Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Tobias Kisima, nikutakia wakati mwema. Bye bye.